Polisi wameanzisha msako mkali ili kumkamata mshukiwa aliyempigilia misumari katika mikono mwanaume mmoja kwa madai ya kuiba redio katika kaunti ya Vihiga nchini Kenya. Collins Sambaya mwenye umri wa miaka 19 alipatikana mikono yake miwili ikiwa imepigiliwa kwenye mti kwa misumari ya kuezekea paa, mfano wa Yesu akisulubiwa. Sambaya alinusuriwa kwa mashine ya kukata miti huku mshukiwa akikimbilia mafichoni alipoona polisi wakifika eneo la tukio. Collins Sambaya aliyedaiwa kuiba redio alipatikana mikono yake yote ikiwa na misumari ya kuezeka paa katika kijiji cha Chemasili, Sabatia, kaunti ya Vihiga. Katika kisa ambacho kiliduaza kijiji cha Izava eneo la Sabatia, Collins Sambaya mwenye umri wa miaka 19 alipatikana mikono yake ikiwa imepigiliwa kwa mti kutumia misumari ya kuezeka. Hayo ni maneno ambayo yamesemwa na idara ya upelelezi wa jinai DCI ambavyo wakitoa taarifa hiyo. Wakazi walimwarifu chifu wa kata ya Izava Kaskazini Evans Endesha ambaye aliwapa taarifa maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Kilingili. Ripoti zinaarifu kuwa mshukiwa alikimbilia mafichoni baada ya kuwaona maofisa wa polisi wakiwasili eneo la tukio. Taarifa ilisema kwamba msako umeanzisha kuwakamata washukiwa waliotekeleza unyama huo. Vikosi vya usalama eneo hilo vinatumia kila mbinu kuhakikisha kuwa washukiwa wananaswa. Kwa mujibu wa picha za video, wakazi chini ya uangalizi wa maafisa wa polisi walijaribu kumwondoa Sambaya kutoka kwa mti huo kwa kutumia mashine ya kukata miti na kukimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Mbale kwa matibabu ambako amelazwa akiwa katika hali nzuri. Taarifa inaeleza kwamba wanakijiji walipigwa na butwaa kwa kile kilichokuwa kimempata mwenzao. Walitazama kwa mbali maafisa wa polisi wakimwokoa na kumkimbiza hospitalini. Hivyo ndivyo ambavyo taarifa hiyo ilisema. Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Global TV Online. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Yellow Card Tanzania ni kampuni yako pendwa inayojishughulisha na ununuaji, uuzaji na uhifadhi wa mali za kidijitali maarufu kama digital asset kwa kutumia mfumo wa teknolojia ya blockchain. Tumekuwa tukifanya shughuli zetu tokea 2016 nchini Marekani, tukaona uhitaji wa kuja kwenye bara la Afrika na hivi sasa tupo katika nchi 10 ikiwemo Tanzania tokea Januari 2021. Tupo Tanzania kwa ajili ya kuwasaidia watu kuweza kupata mali za kidijitali kwa njia iliyokuwa rahisi, haraka na yenye usalama zaidi. Sekta nzima ya teknolojia ya blockchain na mali za kidijitali inakuja na fursa nyingi sana kiasi kwamba inaweza ikawasaidia Watanzania kibinafsi na hata kibiashara. Ili kuweza kupata mali za kidijitali, unaweza kutembelea tovuti yetu ya www.yellowcard.io/Tanzania au pakua app yetu ya Yellow Card kupitia App Store ama Play Store.